Fardhi.
Dua baada ya sala ya faradhi.
Naam.
Ndiyo.
Na mushkeli kidogo, nishasikia siku moja, nimsikia shehe mmoja ananiambia kwamba baada ya swala ya fardhi hakuna dua ya kuomba.
Baada ya sala ya faradhi hakuna dua ya kuomba, sio?
Nikapata mushkeli kidogo. Na wengine wanasema unaomba baada ya adhikari na kuendelea. Sijajua sasa hapa jibu lake liko wapi sahihi.
Yaani baada ya swala, ndugu yetu anauliza, amemsikia shekhe akisema hakuna dua baada ya sala ya faradhi.
Naam. Naam.
Amesema hivyo kwa sababu riwaya zinasema alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam faradhi katika maisha yake yote hajapata kuomba dua kuwaombea, yani kuombea watu kwa ujumla, wao waitikie, aombe waitikie, wala yeye peke yake hajapata kuonekana akinyenyua mikono.
Mkono.
Lakini yani ziko dua ambazo zimekuja katika sura ya uradi. Pale ni mahala pa uradi kama zinavyosema aya za Qur'ani, wa adbara as-sujud, mtajeni Allah nyuma ya sijida, sio? Yani baada ya sala ni mahala pa kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, sio mahala pa dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yani katika maisha yake yote kwa akimaliza sala anafanya adhkari, haombi dua. Ndio maana wakasema sasa, kama unaomba dua lipite gap, isiwe kama ni kwa munasaba wa sala kisha dua, lipite gap linalotenganisha kwamba sasa hivi umeseparatika kutoka kwenye tukio la swala na hili ni tukio nafanya hayana mahusiano, ilete sura hiyo. We unadhani hata mpokezi wa hadithi, maanake ni sahaba anayesimulia hili tendo, Mtume maanake kaelewa hivyo, Mtume hakufanya hivyo na yeye kaelewa hivyo. Sasa anasisitiza kwamba Waislamu wasifanye hilo jambo, na hii yote inaonesha nini? Kwamba maswahaba walikuwa na wao wanapupia. Angalia, dua ni jambo liko free, lakini walipolivizia kwenye hii baada ya swala hawakulipata, wakasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa zile dua ambazo zimekuja katika ni kama uradi, kama vile Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Mwenyezi Mungu nisaidie juu ya kukutaja na kukukumbuka na kukushukuru na kufanya vizuri ibada. Kadhalika istighfari ni katika dua, Mwenyezi Mungu tunaomba utusamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi ni dua, lakini hii sasa imekuja kwa umaalum. Kwa hivyo muumini afanye hivi kwa maalum, lakini mtu asihuzunike kwamba yani amenyimwa nafasi ya dua, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inaitwa dua uthana, maombi yanayokuja kwa njia ya kumsifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Siku hizi kuna watu wanapiga ndui matajiri kwa kumsifu tu au watawala. Unapigwa ndui, unasifiwa tu, unasifiwa tu, hata mtu asemi nipe hela, mwisho anafanya nini? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua mlango pia wa kusifiwa. Ndio maana imekuja anayesoma Qur'ani, anayefanya adhkari, anayemdhukuru Allah anapewa mazuri zaidi kuliko anayenyenyua mikono akaomba. Kwa hivyo umepunjwa wapi baba? Hii dini imekamilika bwana, hakuna mahala umepunjwa. Kwa hivyo ukimtaja Allah, ukisema Allah ni mlezi, unaomba ulezi. Allah ni mkarimu, unaomba ukarimu, sio? Hiyo ni duau athana, ni dua kwa njia ya kumsifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nataka kufanya istidraki hapa kitu kidogo. Kuna watu katika nyiradi wanamuomba Allah kwa kumsifu, kama tulivyosema, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Wadudu, ya Wadudu. Lakini hiyo tunasema haikuja katika sheria. Masahaba walikuwa hawafanyi hivyo na Mtume alikuwa hawafanyi hivyo. Kama unataka kumuomba Allah kwa kumsifu, basi tumia usulubu ule ule uliokuwa unatumika. Hakuna usulubu katika Qur'ani wa kumtaja Allah kwa jina moja tu, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Unasema mimi nakusudia upole, Allah atupe upole. Ya Rahman, ya Rahman, nakusudia Allah atupe rehema. Hapana, muombe na nini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtaje kwa maneno yaliyokamilika, yaliyotimia. Hiyo ndiyo iliyokuja katika sheria. Hiyo unayofanya wewe haipo. Unataka tu, yani tuiamini kwa kigezo gani? Ni jambo Halikufundishwa na mwalimu wa dini hii. Wewe umelipata wapi? Utakuwa umelipata kwenye mashalfu mengine huko. Sasa sisi tuchukue la Muhammad au tuchukue la babu yako? Eh?
Khalas.
Naam, swali lingine.
Swali lingine kuhusu swala ambalo tumeliongelea hapo, swala la Maulidi, walisema kwamba kwa upande wa wanawake, sasa sijajua wanawake wenyewe ilikuwaje kwamba wanaweza wakawa wameruhusiwa kisheria hayo maulidi hayo.
Kufanya nini?
Sijajua kwa kigezo gani wametumia wenyewe.
Sasa usinibebeshe mimi hoja ambazo sijazisema. Mimi nimesema maulidi hayafai moja kwa moja. Nimefanya exception hapa. Mimi sijasema kwa wanawake anafaa, mpaka kawaulize wao hayo maswali. Iwe ni kwa wanawake au kwa wanaume, tumesema hayamo katika dini. Kwani kama jambo liko kwenye dini linabagua kati ya mwanaume na mwanamke? Halibagui, Sheikh. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
She, mimi nimewahi kuona sio mara moja, ni mara nyingi sana, kuwa hawa mashehe wanaenda kwenye ndoa, wakimaliza kufungisha pale wanasema tunawachia kina mama, na kina mama pale wanaanza
Samani, swali mwanzoni limeanzaje? Umeona mashehe mara nyingi
kwenye ndoa
kwenye ndoa
wanaenda wanasoma kama maulidi yao, wanafungisha ndoa, kisha wanasoma nani?
wana
Wanasoma Qur'ani pale, kisha maliza wanafungisha ndoa. Wakishafungisha ndoa wanasema jamani, sisi tumemaliza, tunawaachia wakina mama. Wakina mama nao wana mambo yao haya ya muziki haya, wanaita sijui kapula mama, wanaanza kutunzana pale. Je, hii ipoje kwenye sheria? Na swala pili, sisi asilimia kubwa tumetokea katika familia hizi za kikhurafi nyingi sana.
majenzi.
Tumetokea wengi sana. Na inapotokea msiba, kwa vile wengi si wapo huko na wanazika kama wanavyozikaga wao, wanaweka 3, 7, 40, na wewe ukiwa unapinga unatengwa na familia. Je, pia na hii ipoje?
Mushkeli wako pale kwenye jambo la harusi ni wanaume wanapomaliza, tumesema wanasema tumemaliza, tumewaachia wanawake. Mushkeli wako uko wapi, kwenye nukta gani hapo?
Pale wanaposema kuwa tumemaliza, sisi tumemaliza, tunaachia wanamama na wanamama wanaweka miziki. Je, ni halali shehe kusema tumemaliza?
Sasa mushkeli haupo kwamba tumemaliza tumewaachia kina mama. Mushkeli uko hapa. Je, ni halali wanawake kuweka music kwenye harusi? Music ni haramu kwa wanaume na kwa wanawake. Na Ibn Abbasi amesema aya inayoharamisha music ni ile inasema wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillah. Kuna katika watu ambao wanachukua mbadala, yani badala ya Qur'ani wanachukua mazungumzo ya kipuuzi. Unaona hili neno man yashtari lahu alhadith, ashira ni kuchukua badala, sio wanaochukua mbadala lahu alhadith. Na neno yashtari lina maana ya kununua na kuuza. Kununua na kuuza ni kutoa kitu na kupokea kitu. Kwa nini lugha hii imetumika? Mtu anapohalalisha music anauza dini yake. Anayependa music hawezi kupenda Qur'ani. Ni mazungumzo ya upuuzi. Ibn Abbas anasema haya mazungumzo ya upuuzi ambayo watu wanayachukua na wanaacha dini, wallahi naapa kwamba hiyo ni music. Akasema wallahi naapa kwamba hiyo ni music. Kwa hivyo ni jambo linajulikana tokea kwa maswahaba kwamba ni haramu nini music. Kwa hivyo watu katika harusi, shekhe, wanajipaga likizo ya kuwa kwenye kujifunga na sheria za Mwenyezi Mungu Azza Jalla, wanajifungua, wanajiachia na wanasema tu si siku moja tu, siku moja tu. Yani katika historia Kuna masahaba walikosea mara moja tu kwenye ile tukio la Uhud, walikosea kosa moja tu. Nabii Yunus alikosea kosa moja tu, fadhanna an lan naqdira, ikapita katika mawazo yake kwamba Allah hatofanya kitu, ni hili tu jambo hili tu, Allah hatofanya kitu. Allah akamwadhibu akamezwa na samaki. Umeelewa Sheikh?
Naam.
Afwan, la mwisho ilikuwa nini?
Ni hii ya mwisho nimesema kuwa asilimia kubwa ya sisi Waislamu tumetokea kwenye ukurafi huko, na misiba inapotokea nyumbani. Naam.
Kwenye swala la mtu ameijua haki na kwenye familia kuna mambo ya kimila au mambo ya ukhurafi, asiposhirikiana nao watamtenga. Huyu mtu bwana ana changamoto moja, amchague Mungu na dini yake ama awachague watu. Unadhani hadithi ya Mtume ilikuwa inamaanisha nini aliposema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq? Unadhani hiyo hadithi inafanya kazi kwenye mazingira yepi? Hakuna kumtii kiumbe wakati kwa jambo ambalo, yani hilo jambo ambalo unawatii watu, jambo hilo hilo unamuasi Allah. Mtume akasema hakuna kumtii kiumbe wakati unamuasi Allah. Unadhani hiyo hadithi ilikuwa wapi kama sio kwenye jambo kama hilo? Kwa hivyo huyu bwana ana mtihani. Si unakubali kwamba duniani kuna mtihani? Huo ndio mtihani wake. Sasa achague familia yake au amchague Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na ikiwa watu dunia nzima umewaridhisha wako pamoja na wewe, watu dunia nzima wanasema tuko pamoja na wewe, alafu Mungu peke yake anasema mimi siko pamoja na wewe, umepata nini? Na je, umekosa nini ikiwa Allah anasema niko pamoja na wewe na dunia nzima inasema tumekutenga, umekosa nini? Khuzbalak. Unafahamu maana ya khuzbalak? Akili mkichwa. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kunukuu swali la bwana mdogo kuhusiana na swala hili la miziki, kuna hizi wanaita nashidi, wanaweka kwenye baadhi ya vyombo vya habari, redio na TV, huwa zinaimbwa na nini, sijui zile ikoje kisheria.
Ndio. Kubadilisha jina hakubadilishi hukumu ya jambo. Al-ibratu bil maani lal mabani, yani al-ibratu bil maani la al-alfadh. Sheria haihukumu vitu kwa majina. Kwa hivyo wewe ukitafuta jina zuri, pombe ukaita ni kinywaji, rushwa ukaita takrima, riba ukaita faida, nini zinaa ukaita ni boyfriend na girlfriend, au watu wanakaa wajafunga ndoa ukasema wameoana. Sheria inazingatia lile jambo ni nini, haiangalii majina. Kwa hivyo anashidi kama zina vigezo vya music, vina ala zile zile, Sababu music kinachozingatiwa pale ni zile ala za music. Magitani katika ala za music, mafilimbi na ngoma. Na ule mwanatofautisha kati ya ngoma na ile twari, sio? Hizi ngoma na madebe yanayopigwa na filimbi na magitaa zinaitwa alatu lahwi, mavyombo ya kupumbaza watu, yamekatazwa kwa sababu yana madhara ya kiimani kwenye moyo. Ukipenda mambo hayo hutapenda Qurani, hutapenda dini. Lakini acha hivyo, Allah tu amesema haramu, kwani mpaka iwe kuna logic unayoiona wewe? Allah amesema haramu. Allah kwa mfano sisi mwezi wa Ramadhani tumekatazwa kunywa maji bwana, sio? Na kula ugali na dagaa. Tumedauti hapa, tumeleta mjadala. Mwambie Mungu hivi si ndio vile vile ulivyopita ni vitu vizuri siku zingine, sio?
Na ukapita ni neema. Sasa unatukatazia nini? Hata kama mtu akiuliza kwani mziki una matatizo gani? Hata kama hauna matatizo, ikiwa Allah amewatahini waja wake, halifai jambo hilo. Watu wa Nabii Daudi walitahiniwa kwa nini jamani? Waliambiwa mnaenda vitani, nendeni na kiu yenu, hakuna kunywa maji tena, mtakutana nayo mbele ya baridi. Inna Allaha mubtalikum binaharin, Allah atakutahinini, mtakutana na mto wa maji na kiu yenu msinywe. Unaruhusiwa tu kuchota kidogo ukaloanisha tu koo basi, lakini usinywe ile ukameza mafunda mafunda mafunda, usimeze. Umeelewa njomba? Kwa hivyo music ni haramu. Naam. Swali lingine. Naam, sere.
Na swali katika upande wa wafunga kuhusu wanawake zetu, mwanamke ambaye labda ananyonyesha, anamhofia mtoto wake naye mwenyewe pia vile vile anakuja kulipa au anatoa kibaba, inakuwaje hapo?
Ambaye ameacha kufunga kwa sababu anamhofia mtoto wake, hakuna tofauti, au niseme inazingatiwa kwamba ni dharura inayokubalika kisheria kumruhusu mwanamke wa Kiislamu afungue kwa sababu anahofia mtoto wake ambaye hali chakula kingine, yani bado mdogo, sio mtoto mkubwa, bado mdogo, anategemea maziwa tu.
Na afya yake pia vile vile. Naam,
Mama akifunga anahofia mtoto naye atakuwa amefunga, hamna maziwa, anaruhusiwa kufungua.
afya
Ni dharura ya kisheria na ni dharura ya muda, ikipita atalipa.
atalipa.
Kadhalika akiwa mjamzito, inaweza mtoto akakosa lishe tumboni na akaanza kupata tabu kwa sababu mama, yani mwili wake hauna akiba ya ambayo mtoto atafyonza. Sio kwa wanawake wote, kwa baadhi ya watoto inaweza kuwa mama akifunga ni tatizo kwa mtoto, hata mimba anaweza akahofia kama inatoka vile, sio? Ni ruhusa kisheria kufungua. Na akiwa mgonjwa yeye mwenyewe anajihofia yeye mwenyewe, pia ni ruhusa kufungua. Kwa hivyo mama mjamzito anaangalia hali zote mbili, moja tu katika hizo mbili inatosha yeye kumruhusu kufungua. Anahofia afya yake au ya mtoto wake, au anahofia afya za wote wawili. Na akifungua hana hatia, amefungua kwa ruhusa ya sheria. Kwa nini apigwe faini aambiwe ukilipa ulipe na kibaba, ukilipa somo ulipe na kibaba? Hakuna kulipa na kibaba, kwa sababu atakuwa amefaradhishiwa somo na kitu cha ziada, ziada ambayo hatuikuti katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hiyo kauli inaheshimiwa, hiyo ya kulipa fidia, kwa sababu ni kauli imesemwa na maimamu katika maimamu. Kwa hivyo, lakini kwa nini sisi tumekataa? Tumechukua kauli ya maimamu wengine ambao tunaona katika kipengele hiki hiyo kauli ina nguvu zaidi. Naam, wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, swali langu linahusiana na masuala ya kijamii haya. Kwenye mitaa yetu huwa tunaazimana vitu haswa katika masuala ya misiba. Mathalan, Wakristo wamekuja, wameniazima ile wanaita tenti ile, wamekwenda kwenye msiba wao.
Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Yaani misaada yenu imedhibitiwa ni kwenye jambo la kumcha Mwenyezi Mungu au tu jambo zuri. Birri halina maubaya kwenye dini. Wala taawanu, yani hiyo peke yake aliposema saidianeni katika kheri na uchaji, ilikuwa imeshakataa kusaidiana katika njia nyingine ambayo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Bado Allah akaongezea akasema wala taawanu ala alithmi wal udwani, msipeane misaada kwenye madhambi na uadui. Mtu akwambia nipe kisu nimchome, usimpe. Niuzie sumu, akafanyia jambo baya, usimpe. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, kama anaomba nini speaker au maiki akaseme Yesu ni Mungu, Akamkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, usimpe maiki wala usimpe turubai wala usimpe viti, usimwezeshe kwa namna yoyote.
So, mathalan shehe, wanachukua tenti wanakwenda wanafanya ibada zao, wanaswalia maiti yao pale na kila kitu, inakuwaje?
Wewe swala zao si unazijua Sheikh, si anaenda kunani kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mimi nishakujibu Sheikh, wewe tu ndio mwenyewe unaleta nani, unarudia swali. Yaani mfumo wa ibada zao, yani unaweza kuniambia ni ibada gani katika ibada zao zote za kwenye harusi au kwenye msiba au kwenye nini? Kuna zingine zinaafikiana na Uislamu hazina maneno, zipi?
Na ndio hiyo nilikuwa nauliza kwamba je, kisheria tunaruhusiwa kuwazima aidha kwenye msiba au kwenye harusi zao?
Hiyo nishakujibu Sheikh.
Shukrani shehe.
Hiyo nishakujibu Sheikh. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Mi swali langu lipo kwenye swala la mfungo, maana unakuta kuna kwenye swala la mfungo Ramadhani.
Kwenye swala la
Sasa kuna baadhi ya watu hususan hawa dada zetu katika umu kwenye migahawa, na mwezi huu kwamba tumezuiliwa tusile wala tusinywe kwa mchana Ramadhani. Sasa huyu mtu unakuta kipato chake kwamba kupata kwake labda mpaka atoke huko nyumbani alipo aje huku kwenye shughuli zake za mgahawa apike, ndio hivyo aweze kupata riziki ya kwenda kuwalisha wanaye. Sasa huyu anasimama kwenye hukumu gani wakati wa mwezi Ramadhani?
mtu ambaye hapati kipato isipokuwa mpaka apike mchana wa Ramadhani, ndio kipato hicho tu anakitegemea. Mimi nakuuliza swali lingine. Kuna mtu kipato chake anachotegemea tu ana grocery, anauza pombe, sio Ramadhani, siku zingine tu za kawaida, hana njia nyingine isipokuwa hii.
Sawa. Pombe.
Wewe unasemaje? Auze? Ni halali kuuza pombe kwa sababu anatafuta ugali au ni haramu?
Kwenye pombe bado changamoto.
Pombe ni haramu. Sasa huoni kwamba ugali katika mchana wa Ramadhani ni haramu kama uharamu wa pombe au zaidi ya pombe? Kwa sababu atakayekunywa pombe huenda madhara yake, dhambi yake ikawa pengine anazidiwa na mtu ambaye anakula mchana wa Ramadhani. Urongo. Na tumesoma hapa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au sheria ya dini ya Kiislamu ni ya watu wote. Kwa hivyo hawa watu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewambia wafunge wote, hawa binadamu wote unaowaona, alafu wao hawafungi, alafu wewe unawasapoti kwenye kuto kufunga. Wanamwasi Mwenyezi Mungu ama hawamwasi? Kwa kula kwao wanamwasi.
Hapo wanamuasi.
Mtu anayemsapoti mwenye kuasi ni nani? Na yeye ni muasi. Mtu anayesapoti mtu mwingine anampiga mtu mwingine kwa dhulma, na wewe unaenda kumpa fimbo, sina wewe ni wale wale. Eshe. Ile aya tu imesema wala taawanu ala al-ithmi wal udwan, msisaidianane katika madhambi. Hivyo hivyo mtu akiniambia mimi ni fundi nani wiring, naenda kutengeneza huko kwenye hiyo nyumba ambako Yesu anaitwa ni Mungu, usitengeneze.
Sasa shehe sawa
Na hii haikatazi kusaidiana naye katika maisha ya kawaida. Ana gari lake la kutembelea, hilo halina mahusiano na dini. Yeye ndio ni mtu wa dini fulani, lakini halina mahusiano na dini yake.
sawa sawa.
Nyumba yake si kama kanisa, unaweza kufanya wiring na haiko special kwa ajili ya kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hapa tunasema kile kitu ambacho ni maalum kwa kazi ile. Akija kushona nguo utamshonea, kama anakuja kushona joho la kule simshonee. Anakwambia nijengee nyumba, mjengee. Anasema twende ukanijengee kanisa, usimjengee. Hivyo hivyo tu Sheikh, kwa sababu dini hii ingekuwa ni ya kwangu labda ningelegeza legeza kamba, sio?
Bado.
Ningesema bwana, maisha na dunia yenyewe ilivyo na nini. Lakini sasa mimi hapa nasema kile ambacho taaluma yangu ya dini inaniongoza, siwezi kusema tofauti na hivyo.
Sawa.
Hata kama hilo jambo awe nalo kaka yangu au baba yangu au nani wangu. Sheria anayesomesha dini hasomeshi masomo yake, anasomesha masomo ya nani?
Sasa
Ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana yani kiti alichokalia ni hatari.
sawa. Bado kidogo nipo hapo hapo, bado nilikuwa sijamaliza. Kuna sasa kwa sababu kuna wengine kama hivi sisi tumefunga. Sasa na wale ambao labda unakuta hapo hospitalini, umeona?
Labda mtu yuko hospitalini kupata huduma labda ya kusema kupata kinywaji nini kwa kule hospitali.
Sonati, soda, nini, ruksa.
Ehe.
Yule ambaye kwa nini tumesema huyu usimpe chakula? Kwa sababu sheria imetaka afunge.
Eh.
Yule ambaye sheria imeruhusu ale, wewe kumuuzia chakula ni halali.
Mm.
Kwa mfano mgonjwa unauza chakula hospitalini kwa wagonjwa, au nani stendi kwa wasafiri. Mtu akapanda gari, sio wale wanauza kufanya biashara kwenye gari, akawa anauza maji, anauza biskuti na nini, hiyo ni ruksa, kwa sababu aliyoko humo kwenye huo usafiri, hata kama ni Muislamu akitaka kula anaruhusiwa. Ni ruksa.
Kwa hiyo shehe, kwa maana kwamba kwa mitaani kama huku si ruksa, ila katika maeneo kama hayo ni sawa.
Kwenye maeneo kama hayo ni sawa, ikiwa wanaokula wengi ni wasafiri. Sasa na wewe hujapewa jukumu la kuanza kumpima kila mtu ni msafiri sio msafiri, ili mradi tu majority ni wasafiri, unaweza kuuza chakula katika maeneo hayo.
Sawa shehe, shukrani, nimeelewa.
Sheikh, mi sina swali, ila nilikuwa naomba ruksa yako kwenye swali la ndugu yangu hapa, niseme kitu ambacho kinaweza kikasaidia.
Sawa.
Naam. Yaani kwa ninavyofikiri mimi, si ndio? Na ndugu yangu utaniambia labda niko tofauti. Mungu ambaye, si ndio, anampa riziki huyo mfanyabiashara kwa hiyo biashara hiyo ya chakula kwa mchana ambao sio Ramadhani, si ndio? Si ndio Mungu huyu anasimamia mambo yake wakati wa Ramadhani, si ndio huyo huyo, si ndio?
Fungua mic useme kwenye mic. Njoo. Ndugu yetu anaongeza neno la kumsaidia.
Kwa fikra ambayo mimi ninayo, ikiwa Mungu ambaye ndo anasimamia mambo yetu nje ya Ramadhani, na tunakubali kabisa ndo Mungu huyu huyu ambaye anasimamia mambo yetu ndani ya Ramadhani, si ndio? Hana shaka huyo mtu ambaye anafanya biashara hiyo akiwa anatoka nje ya Ramadhani kwamba Allah atampa riziki yake, si ndio? Kwa nini awe na shaka sasa wakati ambapo Allah amemwambia usiuze kipindi hiki, sawa? Kwa nini asiwe na ile dhana kwamba huyu Allah ambaye amenikataza nisiuze sasa hivi atanipa mimi riziki? Labda tunaweza tusione namna kwamba hii ndo njia ya kupatia. Vipi huyu mtu huyu akaamua kwamba mimi siuzi mchana, lakini baada ya watu kufungulia, sawa, nibadilishe hii biashara yangu hii, badala ya kuuza chakula cha kawaida hiki mchana hiki, nikauza futari, nikafuturisha kwenye eneo lake hilo hilo, au kama vipi hata nyumbani kwake watu wanahangaika kwa kupata futari hizi. Hiyo sababu inaweza ikawa na baraka zaidi ya ile biashara ambayo yeye anaing'ang'ania. Kwa mimi niliona niseme hilo tu, inaweza ile fikra tu, ile dhana ya kumdhania Allah kwamba huyu Allah ambaye ametukataza hili, sawa, ili mradi ametukataza na amesimamia mambo yetu muda wote, niache ili hata kama akili inakataa kwamba naweza nisifanye.
Tena amesimamia miezi mingapi?
Miezi mingi, 11 katika 12 ya mwezi mmoja.
Yaani wewe una wasiwasi na riziki ya mwezi mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku miezi yote. Na huyo huyo akimpa ugonjwa huyo mtu ambaye anasema mimi nataka nitoke bwana nikatafute riziki, Allah akimpa ugonjwa atafanyaje? Sema sasa kwenye mic.
Kama utapata ugonjwa manake shughuli zinasimama.
Sasa hiyo jeuri ya mwanadamu iko wapi? Yaani huyo anayepanga mipango ya ibada ndio huyo huyo amepanga mipango ya riziki, sio?
No.
Kwa nini unataka kugonganisha hukumu zake? Kwamba ameniambia mimi nisile, lakini natakiwa nitafute riziki kwa kulisha watu chakula. Wapi na wapi bwana? Kwa hivyo yule Mwenyezi Mungu ambaye unamtegemea akupe riziki na ambaye ndiye analeta wateja na ambaye ndiye mwenye moto huo unaopikia na mwenye machuma hayo yaliyotengenezea hizo sufuria na majiko, ndio huyo huyo amekuambia usile mchana na usilishe watu mchana wa Ramadhani.
Unataka kumfanya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hana ilmu kiasi hicho kwamba amemtaka mtu huyo huyo afunge wakati kuna udharura wa yule mtu kufanya nini. Kwa hivyo kama huyu mtu alikuwa ni mtu wa kujipanga na ibada, hawezi kushindwa kupanga. Kwani ikitokea mwezi mzima ameugua anafanyaje? Semeni, atakufa na njaa? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.